CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Jakaya Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, ndugu wana CCM na wananchi wapenzi wa CCM mliokusanyika leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumekutana katika uwanja huu kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kiliasisiwa katika uwanja wa Amani Zanzibar mwaka 77 baada ya kuungana kwa vyama vyetu vitukufu vya TANU na ASP, baada ya kazi kubwa ya TANU kupigania na kuleta uhuru wa Tanganyika, lakini pia baada ya kazi kubwa ya ASP kuongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya njia zote kushindwa za kufikia demokrasia ya kweli katika eneo la Zanzibar, na baada ya kazi nzuri ya vyama hivi toka mwaka 61 na toka mwaka 64 mpaka mwaka 77 viliona hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vyama viwili, tuwe na chama kimoja kitakacholiunganisha taifa zima. Kwa utaratibu wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliamua sherehe hizi zifanyike kila baada ya miaka 5 kwa maana ya ngazi ya kitaifa, na kwa mara ya mwisho zilifanyika mwaka 1922, na kwa sasa ilitegemewa zifanyike tena mwaka 2027, isipokuwa Kamati Kuu ya CCM baada ya kupokea maombi kutoka mikoa mbalimbali nchini ikieleza uzito wa mwaka huu na kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Kamati Kuu iliridhia kwamba sherehe za kitaifa zifanyike mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ni shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Na mkutano mkuu chini yako Mheshimiwa Mwenyekiti umesisitiza kwamba tunataka uchaguzi wa uadilifu, na kwa kweli tungependa wana CCM wote watuelewe. Tukisema uadilifu, mwenyekiti anamaanisha, kamati kuu inamaanisha, na halmashauri kuu ya taifa inamaanisha. Tunataka chama kisafi ambacho kiko tayari kutumikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sherehe za mwaka huu zimezinduliwa tarehe 28 mwezi wa kwanza katika wilaya na mikoa mbalimbali nchini, na kilele kinafanyika hapa Dodoma. Kilele hiki kilitanguliwa na shughuli mbalimbali za jumuiya za Chama cha Mapinduzi zilizofanywa na Umoja wa Vijana wa CCM, lakini vile vile tamasha kongamano lililofanywa na Umoja wa Wanawake Tanzania na mafunzo mbalimbali yaliyofanywa na Jumuiya ya Wazazi ya Tanzania. Yote yamefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Leo tunaposherehekea miaka 48 ya CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia nguvu za chama chetu, ambazo nguvu za chama zinapimwa kwa idadi ya wanachama wake, kwa kujipanga kwa safu za uongozi wake, lakini vile vile kwa alama muhimu za chama chetu. Kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitataja mambo mawili tu yanayoashiria kukua na kukomaa kwa chama chetu. La kwanza, wakati vyama vyetu vinaungana mwaka 77, Chama cha Mapinduzi kilikuwa na jumla ya matawi 6424. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kina matawi 23,430. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vyama vyetu vinaungana vilikuwa na jumla ya wanachama 103,923. Leo Chama cha Mapinduzi kina wanachama 8,213. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kingeshtakiwa kwa kuviumiza vyama vingine kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama. Lakini kwa kuwa ni siasa, tuendelee, tutaelewana umo umo ndani ya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kipekee sana, pamoja na sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, nikupongeze wewe na serikali yako kwa kazi kubwa mliofanya ambayo imesababisha jana upewe tuzo ya heshima kubwa ya Gates Goalkeeper Award. Tuzo hii uliyopata ni matokeo ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa 80%. Lakini vile vile ni matokeo ya kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa zaidi ya theluthi moja. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu, serikali yako na chama chetu. Inaonyesha wazi ambavyo serikali yetu na chama chetu vinajali zaidi maslahi ya wananchi wetu, vinajali zaidi maisha ya watu wetu na vinajali maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ya leo ya birthday ya Chama cha Mapinduzi kama unavyoona haihitaji ushahidi wa kipolisi. Maelfu kwa maelfu ya wana CCM wameungana ndani ya uwanja huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Dimwa alinipigia simu na kuniambia wana CCM 6,000 kutoka Zanzibar wanaomba wajigharamie kuja Dodoma kwenye sherehe za CCM. Na alipotaja ile idadi, mimi nikamwambia naibu katibu mkuu, vitu vingine pima mwenyewe, watu 6,000 watakaa wapi? Lakini baadaye nikagundua kwamba ilikuwa ni wajibu wake kunijulisha. Nikampigia simu naibu wangu nikamwambia, naibu, na kuomba radhi, ulifanya jambo sahihi, ila punguza kidogo, wasiwe wengi sana, Dodoma hapa toshi. Lakini si hivyo tu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Masanja maarufu kama Smart naye alinipigia kwamba wana CCM wa Mwanza 4700 wamejiandikisha, wanataka kuja Dodoma kwa kujigharamia kushiriki sherehe za CCM. Naye nilimwambia punguzeni, Mwanza tunawaheshimu sana, lakini punguzeni watu, Dodoma hapatoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ari ya wana CCM kutaka kushiriki sherehe zao ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu, lakini vile vile ni matokeo ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna faraja sana kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama chetu na ni rais wetu. Tunakushukuru kwa kazi nzuri. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, kwa muktasari, hayo ndio maelezo ya sherehe zetu za leo, na sasa tuendelee na ratiba. Nakushukuru mwenyekiti.